Amesema jisaidie naye atakusaidia.
Sasa baba, kwenye hili mimi najisaidiaje?
Kuna mahara nitakupeleka. Naamini ukifika hapo matatizo yako yamekwisha.
Ndugu yangu, kutokana na haya magumu unayopitia pamoja na changamoto, mimi niko tayari, nipeleke tu. Nakushukuru sana kwa ushauri wako.
Usijali.
KINOGE, KINOGE, KINOGE.
Maya, sijakuzoea hivi, kuna nini?
Ni kweli leo siko sawa kabisa. Namfikiria sana mama yangu.
Oh, mama.
Ndiyo, mamangu anaumwa sana na sijui jinsi ya kumsaidia. Natamani kumsaidia mama yangu akae sawa, lakini siwezi.
Hivyo vitu kama hivyo unakuwa unaongea mapema. Unaona? Ukiongea mapema tunakuwa tunasaidiana. Lakini akijaribika kitu, kuna namba ya mjasiriamali mwenzangu, atampigia, utamweleza kila kitu, anakusaidia. Kumweleza kila kitu, kumwambia kila kitu, atakuwa anakusaidia. Usimfiche, ndio mwambie kila kitu.
Sawa. Huyu ni mjasiriamali mwenzio?
Yeah. Mpigie huyo, mueleze kila kitu, atakusaidia.
Ah, sawa basi nitampigia, naomba niende. Acha niende.
Sawa.
Hii namba ni ya mkuu. Mkuu toka lini akawa mjasiriamali? Brighton ameipataje hii namba ya mkuu? Asije akawa kitengo. Napaswa kuwa makini.
Huyu ni mjasiriamali mwenzio?
Yeah. Mpigie huyo, mueleze kila kitu, atakusaidia.
Longa jakazi. Domia.
Huyu dada yangu nimemleta umsaidie kama unavyosaidiaga mimi mwenyewe.
Wenjakazi, wenjakazi, hapa umefika. Mendo funza funzani. Sina nilichokishindwa mie, ila amri ya Mungu mie uko tena singi. Ngoja wazee wazungumze. We mwana nyumbu we, mwana nyumbu we, mwana nyumbu we. Mwana nyumbu alila usinga si wake. Nimeku.
Kuja na chombo changu nikakitutia nimegonga mwamba. Nimekuja na chombo changu nikakitutia nimegonga mwamba. Kitutia nimegonga mwamba. Hey, hey, wenye kazi, wenye kazi we. Wenye kazi, waletea majaribu mie. Waletea majaribu kwenye kilinge changu. Wenye kazi. Walete takataka hii. Walete takataka hii. Wenye kazi. Wenye kazi. Wenye kazi, rudi kama ulivyokuja. Kama ulikuja na moto, rudi na moto. Rudi na moto.
Babu, kwani mimi nimefanya nini?
Sina muda kuzungumza na wewe.
Kosa langu nini lakini babu jamani?
Inuka, toka.
Na sielewi babu.
Uelewe, uelewe, uelewe. Basi ngoja utaelewa. Ndio utajua. Toka wewe jakazi. Kitutia nimegonga mwamba, nimefika kitutia ni toka jakazi wewe. Wewe kuletea ntia nini wewe? Kitutia.
Yangu nimepita na matatizo makubwa.
Mkubwa. Umeshagombana na kaka sasa eh?
Kaka yako ifi yangu ni mwanao Maureen.
Maureen?
Maureen ameharibika. Maureen amenishinda tabia ifi yangu. Sijui ameliokota wapi yule janaume. Kibaka si kibaka, halieleweki. Limemharibia maisha. Limemharibia maisha wifi. Limemtendea ukatili. Ataolewa na nani Maureen? Hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kumuoa isipokuwa huyo ibilisi aliyemfanyia hivyo. Na mwanzia wapi kaka yako wifi yangu? Naanzaje kumwambia maneno kama haya? Ndio maana nimekuita wifi, naomba msaada. Naomba umwambie kaka yako. Mimi siwezi kumfesi kaka yako kumwambia haya maneno.
Sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kukaa na kaka yangu kumuelezea jinsi ilivyokuwepo. Lakini so namjua mumeo alivyokuwa na eka. Hata sijui naanzaje kumwambia swala hilo.
Nakuelewa wifi, naomba nisaidie. Wifi, Maureen ananiuma mimi. Na uchungu kama mzazi. Nisaidie wifi, Maureen ameharibika.
Sawa wifi yangu, nimekusikia. Pole sana wifi yangu. Wifi yangu, nyamaza. Matatizo yanamkuta kila binadamu wifi yangu.
Atamuoa nani yule mtoto huyu? Hawezi kupata mwanaume huku.
Nyamaza wifi yangu. Mimi nitakaa na kakaangu. Nitamuelezea tukio lote linavyoendelea. Ataelewa na yeye binadamu. Mtoto akishaenyea mkono huwezi kumkata.
Koma wewe kunipandishia mimi sauti, mbwa kasoro kubweka. Wewe unitishi kwa lolote wala chochote. Kwanza wewe bado mtoto mdogo mno. Ala.
Nisikutishe. Hivi haujiulizi kwa nini ulivyoenda kilingeni mganga aliweweseka na kukutimua kilingeni kwake? Unanitolea macho utafikiri mjusi kabana na mlango.
Alijuaje?
Mdogo, jana mama Sele amekuja hapa, lakini ujio wake amekuja kuniomba ushauri kuhusu mwanae Sele. Mamdogo, ndoa ya Sele inawaka moto.
Kwa hiyo ulimsaidiaje?
Nimejaribu kumsaidia, nilimpeleka kwa mganga wangu anayenisaidia mimi. Cha ajabu mamdogo, tulipofika kwa mganga tumefukuzwa. Tumefukuzwa na kusema mamdogo mchafu. Sema mamdogo, nashukuru Mungu umekuja. Wewe yule ni mkubwa mwenzio, najua utamsaidia.
Kwa hiyo sasa nitamsaidiaje?
Votoka hapa ameniachia namba ya simu, nitakupa mamdogo, umsaidie mama yake Sele.
Sawa mwanangu, nipatie hiyo namba, nitajua nitamsaidiaje.
Umejaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya kutwa mtaani, nyumbani haukai.
Afadhali ningekuona mdogo wangu Kinoge. Tena nashukuru kweli kwa Mungu. Kinoge mdogo wangu, unajua wewe ndio mkombozi wako, tena mkombozi wangu mkubwa sana mdogo wangu
Yaani leo mimi ndo nimekuwa kinga yako wewe.
kabisa. Kinoge, unajua ule ugonjwa ulionipa ule, Jabali ndio ulionikomboa ule ugonjwa, lakini alinikomboa kwa masharti. Kaniambia nakutoa ugonjwa uliokuweka Kinoge, ukishapona nikuoe. Kinoge, nilikubali tu kwa sababu nina shida. Nimesema sawa. Alivyonitoa ndugu yangu, itabidi niende hivyo hivyo nikubali. Lakini nashukuru Mungu ile siku tulivyokutana pale na wewe, aka Mungu mkubwa, nilivyokuona anavyokutetemekea wewe, nikajua ehe, kumbe Mtwara na Morogoro kitu kimoja tofauti. Yani hapo mimi nimeshukuru. Na nilivyotoka pale nikamwambia Jabali, kuanzia leo wewe na mimi basi, yani sikutaki tena. Oh, kwa nini nitakurudishia ugonjwa? Ngambia subutu mbele ya Kinoge, urudishe uone.
Kumbe Jabali ndo alikuponyesha wewe.
Leo yeye ndio anegomboa ugonjwa ulambe.
Nimefurahi kusikia. Lakini usijali, kwa sababu ushatambua kwamba mimi ndo msaada wako. Na ninokuahidi kuanzia leo kwamba nakusaidia. Jabali mbona mwana mdogo sana kuna nene. Jabali hawezi kuingia kwangu nene.
Ndugu yangu mwe ambe gwe kumona ndugu yangu ayo ambe kafanya ndio jamani.
Nilitaka nishangae. Wewe ukubali kuolewa na Jabali kweli? Waswahili wanasema gari mbovu huvutwa na gari nzima. Unakushangaa wewe bado wewe ndio urio, lakini bado kubama usoleke yula maji ya jioni, wewe maji ya jioni. Haya ingekuwaje humo ndani?
Hivyo hivyo dada, anitosha tumboni kwa kinaniuma sana. Lakini hatimaye kwa baba angwera nikemnganda yake ndugu yangu. Endeli kwa endeli, kwani ndugu yangu inunua kofega ngendo kama mumia file. Kulabani kwelele ndugu yangu. Aka miago Chinoge no kushukuru wewe sikuja miago no kushukuru wewe. Nokona kama mlungu wake ili ya Mungu.
Chochote chikubaba isha kwanza lolori. Ata ukwanga hohose huri hohose weke kutetemeka kwamba Jabali kasokutenda chini chochose. Kwa kwanzia leo rigogo urio. Ugende hohose Obama. Utende chochose chutenda.
Haya no kushukuru mdodo.
Bye basi.
Haya no kushukuru mdodo. Aka. Leo no tamba kwa kweli hapa.
Kaka,
Naam.
kuna salamu nimezipata kutoka kwa mama yake Sele.
Salamu gani tena?
Mama yake Sele alitoa taarifa kuhusu mahali ya mwanaye irudishwe, lakini mpaka sasa ameona thamani ya pesa na uhai wake, bora abaki na uhai wake.
kuliko la thamani ya fedha alizozitoa. Ila kaka, mimi naona kuna kitu nyuma ya panzia kuhusu yule mama na mwanetu Kinoge. Naona kuna vitisho alivyompa yule mama, akisema afate sheria sisi tutashindwa, maana wao wana haki zao kwetu.
Haya masikio yangu haya yameshachoka kusikia taarifa KINOGE. Tena sana tu. Tena vibaya mno. Sasa mimi ndio kufanya kitu kibaya. Tena kumponda ponda hiyo watoto mtashangaa. Huyu ndio mimi. Mimi sipendi kabisa, sipendi kabisa. Mambo yake anayofanya. Kwa kweli
Kaka, inabidi ukae naye mwanetu, maana huko anapoendea si vizuri.
Sawa. Nitazungumza naye. Leo tunafanyaje?
Sawa.
Ah, mimi napita.
Haya kaka.
Semeni. Semeni.
Ulichokifanya ni sawa mdogo wangu kwenda kwa mganga kule kuhusu ile nyumba yetu.
Dada, ondoa wasiwasi. Yule ni mganga wangu mimi, na ndio maana nimeamua twende kwenye kilinge kile. Jabari amenifanyia kazi nyingi sana na zote zimeenda hivi. Umeona ile nyumba ile? Hakuna mtu wote atakayetia mguu pale. Kuwa na amani. Umerudi kwa jambo hilo? Hebu nenda.
Haya, baadaye.
KINOGE! Kwa KINOGE.
Shikamoo mjomba.
Mwanangu, una shida gani wewe? Mbona kunielewa kwa sababu gani? Umeshaanza kumtisha yule mama, sio? Unamchimbia mkwala kila siku yule mkubwa, sawa? Ana haki ya kudai pesa ya mwanawe. Sasa kuna kitu kimoja. Utalipa pesa ya Sele, huwezi kulipa. Swala hili sisi ndugu hatuhusiki. Wewe mwenyewe ndio utadili nalo usiku na mchana. Pesa Sele apate pesa zake. Full stop.
Silipi. Na hata nyinyi msije mkalipa. Na kwa Sele sintarudi.
Mkubwa wewe.
Anko, niko hapa. Umezoea sana kugusagusa huu mwili eh? Eti unaonaga raha ukiwa unaugusa huu mwili. Usijisaulishe mjomba. Uliponiacha kule kijijini, ni mimi ambaye unapenda kugusa mwili wangu kila dakika kwa makofi. Mimi ndio nilikuwa namuguza mama yako mzazi. Amenifia katika mikono yangu hii. Na usijisahau, wakati anakufa mama yako, zawadi kubwa na ya kipekee alioniachia ni mkoba. Sasa usije ukafanya nikautumia vibaya huo mkoba, nikaanza na wewe.
Mwanangu, mbona siku nyingi zimepita? Tatizo nini?
Baba, hamna hata tatizo. Kama unavyojua kazi zangu, mambo yanakuwa mengi, yani ni harakati ni nyingi ni nyingi, kiasi cha kwamba kama hivi nikipata tu nafasi basi ndo nakuja kama hivi kukusalimia babangu.
Mwanangu, kuhusu kazi yangu hii ya utabibu, kuna jambo nimeliona.
Na lile liliniumiza moyo kwelikweli. Ni bahati nzuri Mwenyezi Mungu akuleta. Kinoge kaja kwangu na nguo yako ya ndani mwanangu. Na lazima tuseme ukweli. Sasa nia na madhumuni kwamba mimi nifanye kitu kibaya kwako, lakini walimu wangu wakachungulia wakasema hapana. Na halafu vile vile wewe huna kosa juu ya jambo hili. Wewe na Kinoge mkoje na inakuwa kuwaje?
Baba, mimi Kinoge namfahamu. Na nafikiri kwenye hili swala la yeye kuleta nguo yangu huko ya ndani tulishakaa na tukaongea na yameisha.
Yameisha.
Ya kuisha baba, yameisha. Ni vile tu Kinoge alinifikiria mimi vibaya. Yaani alihisi labda mimi kuna kitu kibaya nakitaka kwake, lakini hapana. Mimi sikuwa huko kabisa. Ila nachomshukuru Mungu tulikaa tukaongea akaisha. Japo baba, kuna jambo moja nimelitambua kwake. Kinoge ni ndugu yetu.
Kinoge yeye?